Hello, a warm welcome to EddyMacks TV Trends. Leo ni naye Kimbikimbi. Kwanza tuambie jana maandamano iliendaje?
Ehe.
Karibu sana Kimbikimbi.
Asante sana mafans wa EddyMacks, mimi ni Kimbikimbi. Asanteni sana kwa kunikaribisha tena hapa. Ni long time. Kitu ya kwanza, maandamano ya jana haingekuwa successful. Sababu gani? Kitu ya kwanza, watu wenye wanafanya maandamano hawaelewi umuhimu ya maandamano na hawaelewi sababu ya maandamano na hawaelewi wanaandamania nini. Unaona? Sasa mtu kama Orengo ameshindwa kufanya maendeleo Siaya, anakuja kufanya maandamano Nairobi. Yaani ameamua kuharibu vitu zenye ziko Nairobi. Juu Siaya hakuna hata roundabout. But mimi nashukuru serikali ya Daktari William Ruto. Sababu gani? Orengo aliona vumbi. In fact, serikali iko na mkono mrefu, hata gavana wanamuhandle kama mtu wa kawaida. Unaona? Orengo alikunjwa. Walishika Orengo wakakunja. Na mimi nauona Orengo. Unajua Orengo asitufanye tukue na gine, mazishi ingine very soon. Unanipata?
Mm.
Orengo asifanye cardiac arrest hii msike. Akisha arrestiwa na polisi atasikwa kidogo, asikwe na cardiac arrest. Tunataka wase kama hao kwa Luo Nyanza.
Ati asifanye tupatwe na mazishi ingine, unamaanisha nini?
Unajua Orengo mahali amefika saa hii, unapata vitu zenye anafanya ni vitu weird. Unapata Orengo anafanya maandamano juu ya pikipiki. Amesimama hivi kama kijana. In fact, kama anaweza teguka mapaja, Orengo anaweza pona hii mwaka, na hii mwaka yake amefika 82 saa hii. Anaweza pona. Unajua Orengo ni mkubwa kwa youth leader Oburu. Ameshinda Oburu na miaka 10. Unaona? So Orengo kama anataka kufanya maandamano afanye Siaya, lakini si hapa Nairobi. Unaona? Ya pili, saa hii Linda Ground, Linda Mwananchi, ile timu ya kina Sifuna imekuwa na mambo mingi. Tamaa yao saa hii unajua inaonekana tu wazi. Sifuna ameisha, oh, Natembeya ameisha. Sisi kama Waluhya tunaongea kwa niaba ya watu wetu. Tunaongea si mambo ya maokoto. Saa hii mtu mwenye anaweza saidia Waluhya ni Atwoli peke yake. Waluhya hawana msemaji. Ukiangalia Sifuna anakuwa msemaji. Huyu wetu wa Mumias East anaitwa huyu rafiki yangu ya Manywele.
PK Salasya.
Salasya ni msemaji. Natembeya ni msemaji. Didmus Barasa ni msemaji. Osotsi ni msemaji. So unajua hao wengine wote wanakuwa wasemaji juu hawana pesa. Ni project ya Uhuru Kenyatta. Lakini msemaji mwenye hata ukimwambia mzae, mimi Raila ametuacha na wewe tunataka 1 million ama 50 million. Atwoli. Francis Atwoli. Francis Atwoli ndiye anafaa sahi aunganishe na hiyo majukumu iko kwa mkono yake. Yes, swali lingine kama iko tafadhali.
Wow. Kwa hivyo unamaanisha okay, maandamano ya jana Mheshimiwa James Orengo alihusika kivipi ama alichangia kivipi kukuwa unsuccessful vile unavyosema?
Orengo kuna mkosi. Orengo hana kismat. Unajua walikuwa wanategemea vijana wa Nairobi wenye wanalipwa shilingi 50 50. Unajua kuna hii kitu inaitwa goons. Unasikia kama watu wanalia sana. Hii story ya goons, magoons yenye wanatumiwa na serikali. Watu wanasema serikali inatumia magoons. Juzi nimeona Raymond Omollo akikataza watu kutumia magoons, watu wanaanza kupiga Daktari Raymond Omollo. Unaona? But mimi naonya Wakenya, saa hii sio wakati wa kupoint fingers. Saa hii ni wakati wa kumake the wrong to be right. Kama Wakenya wanaamini walikosea kuchagua viongozi wenye wako nao, sasa wafanye kitu right. Wachague viongozi wenye wanataka. Wachague, waanze na Embakasi East.
Wachague kiongozi kama MP mwenye atawasaidia na future na maisha yao, alafu wachague senator Nairobi, Jalang'o, mwenye atawasaidia, sababu senator wetu wa Nairobi amekuwa sangwenya, amekuwa timu ombaomba. Uhuru Kenyatta amepatia wale watu pesa mpaka sasa anasema anaserve interest ya Uhuru Kenyatta. Wamewacha interest ya wa Nairobi, wamewacha interest ya Wakenya. Saa hii siasa yenye iko saa hii, Edith, 2027 Western wasipochunga hawa Waluhya wetu, kuna shida kubwa sana. Kuna shida kubwa sababu wote ni wanaume, wote wanapiga kifua, wote wako na pesa, wote, kila umbwa ako na mwenyewe mwenye anaichunga. Mtu kama huyu anaitwa Malala ni anachungwa na Gachagua. Mtu kama Osotsi, Sifuna wanachungwa na Uhuru. Kuna mtu kama Natembeya anachungwa na nani? Na Gachagua. Unaona? Mtu kama Salasya anachungwa na Eugene. Eugene anachungwa na Uhuru. Eugene hana kazi. Eugene ni jobless man. Unaona? Na kuna venye jobless man anaweza ongoza community. Waluhya wetu, watu wa Mulembe, kuweni careful. Watu wanakuja ndani yenu na pesa ndogo ndogo, wawa divide na wawa rule. Tafadhali msi collaborate, resist. Yes.
Labda hatima ya siasa nchini Kenya ni ipi? Ni Ruto two term ama ni Ruto one term?
Kwa saa hii siasa imeshachukua muundo mwingine. Saa hii siasa imechukua upande ingine, tena imechukua direction nyingine. Siasa ya Nairobi, siasa ya Kenya, saa hii ni two term. Are you getting me right? Kitu ya kwanza nataka ujue, who is now current kingpin of Luo community? Who is now current king of Luo community? After Baba Raila Amolo Odinga, there is Omolo. Are you getting me? After Baba ni Omolo. After Raila ni Omolo. Who is Omolo? Omolo is Daktari Raymond Omolo. Are you getting me? Incarnation ya Baba ni Omolo. Incarnation ya Baba ni Omolo. Kumaanisha Omolo ame take over Nyanza saa hii. Ukipanga rally yeyote, lazima udanganye watu Raymond Omolo atakuwa hapo, ijae. Ukipanga rally Kisii, Raymond atakuwa hapo, ijae. Ukipanga rally Siaya, Raymond Omolo atakuwa hapo, ijae. Ukipanga rally Kisumu kwetu, unadanganya watu Raymond Omolo atakuwa hapo, inajaa. Ukitaka hata kukuwa na rally Nairobi saa hii, unasema William Ruto, Rais William Ruto na Daktari Raymond Omolo watakuwa hapo, rally inajaa. Why? After Amolo ni Omolo. Simple mathematics. Omolo replaces Amolo. Omolo became a kingpin. Kingpin is Amolo. Amolo become Omolo. Hiyo ni Raymond Omolo. Kingpin ya Wajaluo, msemaji. Sisi tuko na msemaji mmoja, ndio maana nawaambia Waluhya, kama watachukua Atwoli, wameisha. Sasa siasa ya Kenya ni two term, two term, two term.
Zungumzia Babu Owino kidogo tunapomaliza.
As you all know, Babu Owino alifukuza rafiki yangu Jacaranda. Tukaenda kwa bunge ingine.
Rafiki yako yupi?
Mjukuu wa Bunduki. Sababu mjukuu alikuwa anakuja na agenda ya development. Na mtu kama Babu Owino ni mtu mwenye hapendi maendeleo yenye inajenga raia wa kawaida. Anapenda maendeleo yenye inatengeneza wenye pesa. Unaona? Nataka kukuuliza, Babu Owino ametengeneza nyumba ya 2 billion Karen. Ametoa wapi pesa? Mshahara ya Babu Owino ni pesa ngapi kwa mwezi? Bwana, let me tell you this. Wajaluo wenye wataniona, wataniona vibaya, lakini ni fact. Nyinyi nataka munionyeshe, umesema niongee kuhusu Babu Owino. Na nionyesheni Mjaluo mwenye Babu Owino amepatia kazi. Wajaluo watatu wenye wanafanya kazi wametolewa hapa, wameajiriwa polisi, wametolewa hapa ni walimu, wamewekwa hapa ni nini?
Kama but ukisema tuonyeshe watu wenye wametolewa kwa jela, ma criminal, hao wanaweza jaza hata 100. Na watu wenye wameonyeshwa kazi ni wachache sana. But kila kitu kuna uzuri na iko na ubaya. Bursary anagawa watu, ni ukweli. Ana Babu Owino ni yule mtu ana ginene, iluongo nang'o? Ana ubaguzi kwa kati ya kugawa bursary, sababu ni pesa yetu. Kwa mfano, kuna eneo bunge yenye haina MP saa hii, mbunge wao alikufa na bursary bado inaendelea kugawa na mbunge hayuko. Unaona, hiyo ni pesa ya raia. Wale watu wenye wanafanya kwa ofisi ya bursary, Babu Owino hawezi waajiri au ndio wanafanya hapo na MP mwingine akiingia wanafanya na yeye. Are you getting me right? So apart from, hakuna mtu anaweza kuwa mzuri na apendwe kila saa. Na Babu Owino pia unajua haelewi anataka nini, anafanya nini. Unapata kama ni mtu wa vipindi sana. Mimi naishi Soweto. Are you getting me right? Soweto kuna masiweji zinakimbia tu ovyo ovyo, kuna mabarabara zijaisha na pesa ilishatoka. Unaona? So tujui kama pesa ilimfikia ama haijamfikia. Lakini 2027 unajua nasoma MCA Lower Savannah yenye itakuwa mbaya. Juu unajua yeye atanipiga kivita. Lakini pia mimi pia nitasimama na Wakenya. Watu wa Embakasi Lower Savannah hapo. Nitasimama nao. Na wakinichagua nitawafanyia kazi.
Kama una mpango wa kuwania kiti cha MCA, ni nini unapanga kufanya tofauti na wale waliokuwepo ambao hawajafanya? Nimeona ukitaja Babu Owino kwamba ati kuna sewage kule.
Sasa mingi sana, mingi sana.
Yeah. Labda ni nini ambacho
nataka watu wenye wananiona leo, before uni criticize, ingia Embakasi Lower Savannah, tembea. Ukiingia hapa kwa Mwenje, unapata kama mabarabara, hakuna sewage, iko sawa. Sio ni Nairobi. Ukiingia hapa Umoja, huku Theuri, sio Theuri gani? Huyu anaitwa Mwenje, Mejja Donk. Unapata kama barabara ziko sawa, wanafanya kazi. Kwa Mejja Donk naye kuna mpaka magorofa, shule za gorofa. Nionyeshe Embakasi East shule ya gorofa. Edivel. Venye ilikuwa ndio iko. Unaona? Na Embakasi hii, Embakasi East ndio tuko na ma primary kama tatu, ni tatu ama ni mbili. Hii si iko hii na ile ya Donholm Primary. Na secondary angalia. So mimi nikichaguliwa, kitu ya kwanza nataka ni concentrate kwa Lower Savannah peke yake. Juu hao watu ndio wamenichagua. Kitu ya kwanza, shida ya maji imekuwa kwa miaka mingi sana Lower Savannah. MCA mwenye ako, sijui Sakaja ndiye anamwekeanga pesa juu yeye anashinda hana. Unaona? Na nitamaliza hii siasa ya ukabila Lower Savannah nikipata kama MCA. Unaona? Kuna ukosefu ya maji, sewage kublock kila saa. Saa kidogo sewage imeblock. Saa kidogo sewage imeblock. Nitajaribu niongee na Rais William Ruto juu najua Ruto ndiye atakuwa president 2027. Nitajaribu niweke national government on board, waniletee empowerment kwa vijana. Vijana pale hawana ajira, ndio maana wanatumika vibaya. Unapata kijana anatumika, enda upige fulani, enda upige fulani, sababu hakuna ajira. Tena nikipata kiti ya MCA, naleta empowerment kwa wanadada. Unapata kama wanadada wetu wanatumika vibaya, wanazaa wakiwa wadogo sababu hakuna kazi. Na nitaweka Lower Savannah Vocational Center. Vocational Center itakuwa ni center ya kutrain wanadada, kuna tailoring hapo, kuna beauty hapo, kuna talent hapo search. Are you getting me right? We have a lot of vision to these people. Yes.
Wow. Labda ujumbe wako wa mwisho.
Ujumbe wangu wa mwisho, wanaoeneza uvumi ati nimewachwa na bibi, wanaonitangaza, wewe nitangaze tu. Nitangaze tu. Wewe unanitangaza nimewachwa na bibi. Mimi nimeambiwa nimewachwa.
Hata kama mimi nimewachwa na bibi, si mimi ya joka wewe.
Alright, asante sana Kimbikimbi kwa muda wako. Hii ni EddyMacks TV.